Ngamondebe Lucy. Ukiongelesha Lucy utapigwa.
Kwenye ukumbi wa Carnival hapa jijini, waigizaji na watayarishi wa filamu na vipindi bora vya humu nchini wakatuzwa mmoja baada ya mwingine. Benson Wanjau almaarufu Mzee Ojwang, mwigizaji katika kipindi cha Vioja Mahakamani, katuzwa kama mwigizaji bora zaidi katika vipindi vya sarakasi. Na Dan Ndambuki maarufu kama Churchill kapokea tuzo kwa kipindi chake maarufu cha Churchill Live. Kipindi cha Tahidi High kikapokea tuzo katika kitengo cha vipindi bora vya humu nchini. Na waigizaji wengine kama vile Martha In-Law miongoni mwa wengine kupokea tuzo zao za uigizaji kwa mbwembwe za kila aina. Ni tuzo za Kalasha zinazolenga wadau katika sekta ya filamu na televisheni, na cha mno kuwapa mkono wa tahania waigizaji katika sekta ya filamu nchini ambayo inaonekana kuimarika kila uchao. Akizungumza kwenye hafla hiyo, mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Filamu Jimnah Mbaru alipongeza hatua ya serikali ya kuondoa ushuru kwa vifaa vya filamu na kusema kuwa hatua hiyo itachangia pakubwa katika kukuza sekta hii. Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka aliwahakikisha wadau katika sekta hii kuwa serikali itafanya kila juhudi kuwasaidia. Zubeida Kananu, KTN Leo.